Mungu. Kama ilivyo ada, huwa tunakutana hapa asubuhi kujadili masuala kadhaa, na kwa siku ya leo kubwa ambalo tunakwenda kujadili hapa ama mada ambayo ipo mezani kwa siku ya leo ni uokovu, na mgeni wangu ni naye Kuhani Sila Yona Mtui. Huyu anatokea The Haven of Peace Christian Church linalopatikana jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mwenge Lufungira. Mimi ni Athumani Mihula, nitumie ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia namba ambayo unaiona hapo katika luninga yako, tutakuja kufanyia kazi ama kujibu kile ambacho unatuandalia kwa siku ya leo. Nikusalimu Kuhani Sila, habari za muda huu?
Salama kabisa.
Nakukaribisha sana katika Amka Tumsifu Mungu.
Asante sana.
Sasa leo tunajadili ama mada ambayo ipo mezani kwa siku ya leo ni uokovu.
Amen.
Tungeanzia hapa. Tunaposema uokovu tuna maana gani? Karibu sana.
Ya, mara nyingi tunaposema wokovu, wokovu ni ukombozi wa kutoka au kutolewa kwenye ufalme wa giza kuingia kwenye ufalme wa Mungu ambao ndio ufalme wa nuru. Wokovu mara nyingi ni neema au zawadi tusiostahili kutoka kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Efeso ile sura ya 2 na mstari wa 5, Biblia inasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Hapo ndipo wokovu ulipoanzia. Na kiini cha wokovu ni kufunguliwa kutoka utawala wa nguvu za giza, yani kutoka kwa shetani. Ukisoma katika kitabu cha Kolosai sura ya 1 na mstari ule wa 13, Biblia inasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa Mungu wa pendo lake. Kwa hiyo ndio maana ya wokovu.
Hiyo ndio maana ya uokovu. Sasa tumeshaona maana ya uokovu.
Ndiyo.
Mtu anapaswa afanye nini? Afanye nini ili apate huo uokovu?
Kwa kawaida mtu anapaswa kwanza, cha kwanza ni kumwamini Yesu. Ukisoma kile kitabu cha Warumi sura ya 1 na mstari wa 16, nitasoma hapa Warumi sura ya 1 na ule mstari wa 16.
Sawa, karibu.
Naisoma
Warumi
sura ya 1 na mstari wa 16.
ya kwanza. Sawa, karibu.
Inasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Manake kinachotakiwa mtu ili apate kuokolewa ni lazima kumwamini Mungu pasipo kuona haya, pasipo kuona aibu, kwamba Mungu Yesu ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndipo atapata kuokolewa. La pili ni kumkiri Yesu, manake kumkubali kwamba ana uwezo wa kufanya kila jambo ambalo linahitajika kwake. La tatu ni kutubu dhambi, maovu yale ulio nayo unatakiwa kuyaacha, unafuata sheria za Mungu, unakaa katika amri za Mungu.
Sasa
Haya ndiyo mtu ambaye anayepaswa kuokolewa anatakiwa kuyafanya.
aha. Sasa tumeona sasa hapo mtu anafanya hayo ili apate uokovu.
Ndiyo.
Je, mtu anaweza kupoteza huo wokovu baada ya kupata? Uokovu unaweza kaondoka?
Ya Biblia inasema mtu akisha yaacha machafu ya dunia, akija akinaswa tena, hali yake inakuwa mbaya zaidi. Manake kupoteza wokovu ni kurudi katika dhambi, ni kurudi katika maovu, ni kurudi katika yale mabaya ambayo hayampendezi Mungu. Mtu anauacha wokovu, kwa sababu wokovu ni kutoka katika dhambi, kutoka katika mabaya na kufuata sheria za Mungu, kukaa katika mapenzi ya Mungu. Sasa mtu anaweza akauacha wokovu kwa kutamani tena ya dunia. Sijui kama naeleweka.
Nakuelewa.
Mtu anapotamani tena ya dunia, maana yake anarudi kwenye zinaa, anarudi kwenye kuiba, anarudi kwenye matukano, anarudi kwenye tamaa, anarudi kwenye masingizio, anarudi kwenye mambo mabaya ambayo hayampendezi Mungu. Hapo wokovu, vazi la wokovu limemvuka. Ndio.
Sasa kwa hiyo maana kuna watu wanatufuatilia sasa hivi, watazamaji wanatufuatilia.
Ndio, ndio, ndio.
Umeeleza maana wokovu, umeeleza mtu anapaswa nini ili aokolewe, na tumeona hapa namna gani huyu ambaye ameokoka wokovu unaweza ukamtoka kwa kuyafanya hayo ambayo umeeleza hapo punde.
Ndio. Ndio.
Sasa kumsaidia huyu ambaye anatufuatilia, inawezekana mmoja wapo aliupata wokovu, lakini baada ya kufanya haya wokovu ukamponyoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Afanye nini sasa ili arudi sawa?
Kinachotakiwa kwanza nimpe tu, nimtie moyo huyo ambaye alipoteza wokovu, na anaweza kurudi tena upya, kwa sababu unapopoteza wokovu karudi kwenye maovu, kinachotakiwa ni kuacha yale maovu ili urudi tena kwa Yesu. Yesu hachoki, Mungu hachoki kuwapokea watoto wake, na kila wakati anatamani sana tuwarejeze waliopotea. Ni kama kondoo waliopotea wanatakiwa kurudi kila wakati. Yesu anawafurahia sana kule mbinguni. Kwa hiyo mtu anayetaka kurudi kwenye wokovu aache yale ambayo anajua kabisa haya yampendezi Mungu. Kama ni dhambi aache dhambi, kama ni dhuluma aache dhuluma. Yaani yale maovu yote ambayo si ya Mungu ayache, arudi katika mema ya Mungu, atarudi katika wokovu. Na zaidi sana kila wakati kumwamini Mungu, kumkiri yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndio.
Lakini katika tubaki hapo hapo kabla tujasonga mbele, Kuhani Sila Mtui, mwingine kaokoka kweli, kapata wokovu huo, lakini bado anavutiwa na hayo ambayo umeeleza, labda dhulma, kusema maneno machafu, labda uzinifu, bado yanamvutia yeye.
Naam. Ndio. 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 Ndio.
Sababu inakuwa ni nini hasa?
Ndio.
Wokovu haujafika mahala pake ama shida inakuwa ni nini?
Kwa kawaida shetani huwa hachoki, na mara nyingi anawatafuta wale ambao tayari walishapata wokovu ili aweze kuwanasa tena. Kinachotakiwa kila wakati ni kukaa katika maombi, ni kukaa katika neno la Mungu. Mtu anapokaa katika neno la Mungu, hata uovu shetani anamkimbia. Maandiko anasema mpingeni shetani na kazi zake, naye atawafanya nini? Atawakimbia. Si kwamba kuokoka ni huwezi kuingia tena kwenye majaribu. Hata Yesu alipokuwa amefunga siku 40 pale mlimani alipata majaribu ya shetani. Kwa hiyo hata sisi tulio waokovu ambao tumeshaokoka, shetani ni kama simba angurumaye, anatafuta mtu ammeze tena. Inawezekana ulishatoka kwenye kinywa cha shetani, lakini yeye ni simba angurumaye, anatafuta ukosee mahali aweze kukumeza na kukutoa kwenye wokovu. Ndio.
Na je, kila mtu anaweza, kila mtu anaokolewa ama ataokolewa? Kila mtu ataokolewa?
Ya kikubwa ni kukubali. Yule atakayekubali na kukiri ndio atakayeokolewa. Kama hajakubali na kumkiri Mwokozi hawezi kuokolewa. Ila hakuna achagui huyu ni wa kike, huyu ni wa kiume, huyu ni dini gani. Maadamu tu amemkiri kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anaokolewa. Hata kama anapita kwenye vita, anapita kwenye misukosuko, maadamu amemkiri Yesu anaokolewa. Ndiyo.
Sasa tuje sasa kuangalia faida za uokovu ni zipi?
Faida za wokovu. Faida ya kwanza ni kusamehewa dhambi. Ukisoma Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 na mstari wake wa kwanza inasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Manake ukisha, faida ya wokovu ni kusamehewa dhambi, kutokuhukumiwa. Ndio hapa Paulo anawaambia watu wa Rumi kwamba hakuna tena hukumu kwa walio, wala adhabu kwa juu ya walio katika Kristo Yesu. Hiyo ndio faida ya kwanza. Faida ya pili, jina lako, jina la yule aliyeokolewa linakuwa limeandikwa katika kitabu cha uzima, linatoka katika kitabu cha mauti na kuingia kwenye uzima. Faida ya tatu, unakuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yote yanakuwa yamepita, unakuwa kiumbe kipya. Faida ya nne, unakuwa na Roho Mtakatifu. Manake pasipo Roho Mtakatifu utavamiwa, utashambuliwa na maadui. Wachawi wataingia, mapepo yatakuwa yanaingia, magonjwa yataingia, mtego za wachawi waganga zitakunasa kirahisi. Lakini ukisha kuwa ni mwokovu, Unakuwa na Roho Mtakatifu ambaye ni mlinzi, atakuwa anakupa taarifa na kukueleza kila jambo, iwe ni baya iwe ni zuri. Roho Mtakatifu ndio kazi yake, na kukupeleka katika njia zinazostahili na kukurudisha, kukutoa katika njia zisizostahili. Faida ya nne, faida ya tano, unakuwa na mamlaka juu ya nguvu za giza. Hata kama kuna mahali umepita pana nguvu za giza, zile nguvu za giza zinasarenda, zinatulia. Hata kama ni mtu ana pepo ndani yake, wewe uliyekuwa tayari una wokovu ndani yako, una uwezo wa kumtoa yule pepo na akakutii akaondoka. Ndio faida ya tano hiyo.
Sasa.
Nafikiri ndio hizo chache.
Hizo chache ulizotuandalia kwa siku ya leo.
Ndio,
Umesema hapo kwamba moja ya faida kuwa na Roho Mtakatifu na atakupa maono kwa kila unalolifanya.
ndio, ndio, ndio,
Utawezaje kutofautisha kwamba maono haya ninayoyapata ni ya Roho Mtakatifu? Umepata wokovu na umesema hapa kwamba shetani haachi kujaribu, ni simba ungurumaye.
ndio, Hachi, ndio, ndio,
Sasa umeshapata wokovu na unapata maono, utawezaje kutofautisha maono haya ya shetani, maono haya ni nimepewa na Roho Mtakatifu?
ndio. Aha, unaweza kutokana na Roho Mtakatifu ana maelekezo. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako ana kwanza maono yake ni maono ya ambayo unajua kabisa haya maono ya Roho Mtakatifu sio mabaya. Shetani mambo yake mara nyingi ana ushawishi mbaya. Roho mchafu kawaida anakushawishi mambo machafu, lakini Roho Mtakatifu atakuelekeza mambo mazuri, mambo ambayo ni ya kimungu. Hapa utajua ni Roho Mtakatifu. Hata wakati wa Ibrahimu, wakati alipompata Isaka, alisikia, alipata sauti inamwambia nenda kamtoe mwanao sadaka. Ibrahimu kwa kuhangaika kwake kumtafuta mtoto yule miaka 99, karibu miaka 100, ile sauti kama angekuwa hana Roho Mtakatifu asingekubaliana nayo. Lakini kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu akajua huyu anayesema ni Mungu, ndio maana alikubali kumchukua Isaka kwenda naye kwenda kumtoa sadaka. Na automatic lazima Roho Mtakatifu atakuelekeza kwamba sauti hii sio ya Mungu, hii sauti ni ya shetani. Lazima maelekezo hayo yanakuwepo. Ndio,
Sawa, na maelekezo ya Roho Mtakatifu yanakuwa katika kutenda mema.
katika kutenda mema wakati wote.
Aha, sawa sawa. Sawa sawa. Kama una lolote lile basi tuandikia tena namba ambayo unaiona hapo katika luninga yako, tutakuja kusoma na kufanya kazi kile ambacho wewe umetuandikia kwa siku ya leo. Naendelea hapa na kipindi nikiwa na Kuhani Sila Mtui. Kuhani, tumeshaona faida za uokovu. Tuje sasa upande wa pili, hasara za kutokuwa na uokovu ni zipi?
Ndio. Okay, hasara za kutokuwa na wokovu. Kwanza, hasara ya kwanza, unakuwa ni mtu wa kushambuliwa sana na nguvu za giza wakati wote, majira yote, masaa yote. Mahali ambapo pana nguvu za giza ni rahisi kukunasa. Ukipita hata sehemu mapepo, majini yapo, mapepo yapo, wewe unakuwa ni mlango wako uko wazi. Kwa hiyo chochote kitakachokusudiwa na wachawi kitakupata. Kwa mfano, naweza nikakwambia wachawi wanaweza wakaamua tusababishe tulete kipindupindu katika kijiji hii fulani, labda na wewe ukakuta na wewe unaishi mle, na kuna vipindupindu vinaweza vikasambaa tu vya kichawi. Kile kipindupindu kikawapata wote, lakini kikakukosa wewe kwa sababu ndani yako una wokovu.
Ndio.
Hiyo ndio hasara ya kwanza. Magonjwa ya kusababishwa yanakupata kwa urahisi sana.
Kwa urahisi.
Hasara ya pili, kukosa amani ya Mungu na furaha ndani yako. Huna tena ule uzima wa milele. Saa zote unakuwa na hofu, saa zote una wasiwasi, saa zote una mashaka. Amani haipo, imetoweka, kwa sababu shetani ni baba wa hofu. Hiyo ni hasara ya pili.
Ya pili hiyo, twende ya tatu.
Hasara ya tatu, unapoteza hofu ya Mungu. Yaani humuogopi tena Mungu. Yaani hata ukitaka kutenda dhambi unatenda tu bila wasiwasi, na wala roho yako haikusuti. Huna mashaka kabisa. Unaweza ukazini na unaona ni kitu cha kawaida. Unaweza ukafanya maasi, mambo mabaya kabisa, lakini bado ukajiona uko comfortable. Lakini ukishakuwa
Na uokovu.
na wokovu, hata ukitenda dhambi Kila wakati inakusuta kwenye akili yako, ni lazima utafute namna ya kutubu. Lakini ukishakosa wokovu, unaweza ukatenda dhambi leo, ukatenda dhambi kesho, ukatenda na kesho kutwa, wala wasiwasi huna, wala hofu ya kwenda kutubu huna, haumuogopi tena Mungu.
Sawa sawa.
Hasara ya nne, kutupwa motoni, kutupwa kwenye ziwa la moto wakati utakapotoka duniani. Hasara ya tano, kuwa adui wa Mungu. We saa zote ni adui wa Mungu. Mungu hawi rafiki na watu ambao hawako pamoja naye. Ndio maana anasema dhambi ndo zinazotutenga naye. Hata pale bustani ya Eden, Adam na Hawa walifukuzwa kwa sababu ya kutenda dhambi. Kwa hiyo utakapokuwa huna wokovu, utakuwa ni mtenda dhambi ambao kila wakati hutakuwa tena karibu na Mungu. Hata ukimuomba anasema mimi sitasikia. Ukimuita anasema nitaficha uso wangu. Hiyo ndio hasara ya tano.
Sawa sawa.
Ndio.
Nyingine au ni hizo ambazo umetuandalia
Hizo ndizo chache kwa siku ya leo.
kwa siku ya leo. Sawa.
Ndio.
Tumeona faida na hasara za uokovu. Tuje sasa, je, mwanadamu ni wakati gani anatakiwa apate uokovu?
Ndio. Maandiko yanasema tuwe tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Mtu anayeokolewa ni yule ambaye yuko katika hatari, yuko katika vita, yuko katika mapambano. Anatakiwa apate wokovu. Hata ukiangalia katika maandiko, wana wa Israeli walipokuwa katika hatari, katika vita ya wanafuatwa na jeshi la Farao, Mungu pale ndo alionyesha watu ambao wana wokovu wanavyookolewa. Ndipo akamtokea Musa akamwambia chapa maji, bahari ikafunguka, wakaanza kupita. Ile ilikuwa ni njia ya wokovu. Lakini hata Musa alikuwa na hofu, alikuwa na wasiwasi, akasahau kwamba yuko Mungu ambaye ni mkombozi wao. Ndio.
Lakini kuokoka huku kwa mtu ni uamuzi wa nani?
Kwanza, kuokoka kwa mtu ni uamuzi wa mtu mwenyewe,
Ni uamuzi wa yeye mwenyewe.
yeye mwenyewe aamue mwenyewe kwamba sasa nataka kumfuata Yesu, nataka kuziacha kazi mambo ya shetani, nataka kufuata mambo ya Mungu, kumkataa shetani na kazi zake zote. Yaani kama ulikuwa ni mtu wa kwenda kufanya anasa, unazikataa zile anasa, unamrudia Mungu. Huyo ndo mtu ambaye anatakiwa kufanya maamuzi ya namna hiyo. Ndio.
Lakini kuna mwingine labda anaweza akawa hajapata wokovu, lakini akawa anasikia sauti okoka, pata wokovu, pata wokovu.
Ndio. Ndio.
Hii ina maana ni Mungu ndo anataka aokoke ama ni nini hii kuhani?
Yaani kuna mtu unakuta labda hajaokoka, lakini anasikia sauti inamwambia okoka. Unajua, labda nikwambie kitu ndugu mtangazaji, wanadamu wote wameumbwa na Mungu na hakuna mwanadamu aliyeumbwa na shetani, isipokuwa shetani anachofanya ni kuja kukamata, kunasa wale watu wa Mungu, kuwafanya wa kwake. Kwa hiyo kila mtu ambaye ameumbwa na Mungu, Mungu analo kusudi ndani yake. Kwa hiyo kuna wakati na majira yake yakifika, hata kama anaweza kasikia sauti okoka, lakini bado hajaokoka, majira yakifika atarudi kwa Mungu. Lazima atarudi. Shetani anaweza akachelewesha, akang'ang'ania, kwa sababu anajua faida anayoipata kwa yule mtu, au anajua nikimwacha akaingia kwenye wokovu atanipa hasara kubwa sana. Kuna watu wakiingia kwenye wokovu wakaanza kumtumikia Mungu kwa maombi yao, kule kuzimu wanapata hasara kubwa sana. Ndio maana shetani amewang'ang'ania kila wakati, amewashikilia hata kama wanapata sauti, lakini bado shetani analeta vishawishi vyake ili kuwafanya wasifate ile sauti wanayoisikia kwamba okoka.
Ni rahisi kupata wokovu kwa namna hivyo ulivyoeleza. Shetani anakung'ang'ania kweli kweli.
Ni maandiko yanasema njia ile ni nyembamba sana inayoelekea uzimani, ina mawe, ina miba, ina kila aina ya mapambano. Kwa hiyo si rahisi sana mtu kuwa kama ulivyosema, lakini anatakiwa apambane. Hata sisi unaotuona tunaomtumikia Yesu haikuwa rahisi. Tulikuwa tuko huko kwa dunia, lakini ilifika kipindi tukapambana, tukamkamata huyu Yesu kwa sababu tulishaziona faida zake. Ndio.
Sasa mtu atajuaje sasa kama yeye ameokoka ikiwa bado yupo duniani? Atajuaje yeye ameokoka?
Si rahisi sana mtu kutambua ameokoka kama yuko duniani.
Lakini wanasema mimi nimeokoka.
Labda matendo yake ndani yake anajijua kwamba mimi matendo yangu yako mema, mimi si tamani cha mtu, si zini, siibi, sishuhudii uongo, zile amri 10 za Mungu ninazo. Naenda katika mapenzi ya Mungu. Na kila wakati natubu, kila wakati nipo katika uwepo wa Mungu. Mtu anaweza akajiona kweli ameokoka.
Kwani umeeleza hapa kwamba ni vigumu sana mtu kujijua kwamba ameokoka.
Ndio.
Lakini mtu huyu ambaye huenda ameokoka, kuna vitu anavifanya, juhudi kadhaa anazifanya kuacha maovu na kutenda mema haya.
Ndio. Ndio.
Sisi ambao tunamtazama yeye,
Ndio.
ni alama gani tunaweza tukaziona kwa sababu huyu kwa haya anayofanya huenda ameokoka?
Okay. Ni vigumu sana kumtambua mtu aliyeokoka kwa sababu kama una Roho Mtakatifu. Kumbuka wakati wa yule mchawi Elima, alikuwa anafanya mambo mengi sana katika ule mji na watu walimuona kwamba huyu mtu ni kwa uweza wa Mungu, kwa sababu ndani yao hawakuwa na Roho Mtakatifu. Kumbe mambo yale alikuwa anayafanya kwa kutumia uchawi. Lakini Paulo aliyekuwa na Roho Mtakatifu alikuja akamgundua kwamba mtu huyu si mtumishi wa Mungu, bali anatumia nguvu za giza ili kupotosha watu. Ndipo alipomkemea na macho yake yakapigwa giza, akawa haoni jua tena. Kwa hiyo ukiwa umejaa Roho Mtakatifu ni rahisi kumtambua mtu huyu ni wa Mungu au mtu huyu ni wa shetani. Kwa sababu shetani naye hujigeuza kuwa mfano wa malaika wa nuru. Kwa hiyo anaweza akaja akajifanya ni mwokovu, ni ana matendo ya Mungu, lakini ndani yake ni nyoka. Ndio maana hata Yohana walipokuwa anabatiza walienda kumfuata kizazi cha nyoka. Alipokuwa amejaa Roho Mtakatifu aliwagundua, akasema, enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewaambia mtaikimbia ghadhabu ya Mungu inayokuja? Kwa hiyo ni lazima uwe na Roho Mtakatifu ndani yako.
Mtakatifu ndio unaweza kumtambua aliyeokoka.
Ndio.
Sawa. Na je, yafaa kujitangaza sasa, mimi nimepata wokovu, mimi nimeokoka? Yafaa hiyo? Maana kwenye jamii wapo huko, mimi sifanyi hivyo, mimi nimeokoka.
Kikubwa haifai kutangaza kwa sababu anayekutangaza wewe ni aliyoko ndani yako. Na matendo yako yanaonekana na watu ndio watakao kutangaza kwamba mtu huyu hakika ni mtumishi wa Mungu. Hata wakati wa Dorcas alipokuwa kishona majoo ya watumishi, alipokufa waliokuja kumtangaza kwamba alikuwa ni mtu mwema walikuwa ni wale alikuwa anawahudumia. Kwa hiyo haifai wewe mwenyewe kujitangaza, ila wale ambao wanakuzunguka ndio watakutangaza wewe na Yesu aliyoko ndani yako. Ndio.
Sasa tuje sasa katika adui wa kupata wokovu ni yupi? Wengine inawezekana anatamani kupata wokovu, lakini anaona bado kuna uzito, kama kuna adui hivi anamvuta shati, usiende huko. Ni adui yupi ambaye anakwamisha wanadamu kupata wokovu?
Adui mkubwa kabisa kwanza tunaona kwenye dunia hii ni udini. Kwamba mimi sio dini hiyo, mimi sio dini hiyo, mimi siwezi kusema Yesu, mimi nasema Mungu, mimi nasema hivi. Kwa hiyo adui wa kwanza, watu badala ya kumwabudu Mungu wa mbinguni wameweka kuabudu dini. Huyo ndo adui wa kwanza. Kwa sababu lazima tutambue sisi wote ni wanadamu tulioumbwa na Mungu. Kudini ni mpango wa shetani ili kutugawanya tusiwe kitu kimoja tukamwabudu muumba wetu. Huyo ni adui wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Adui wa pili ni dhambi, kupenda anasa. Wakati unataka kwenda kwenye wokovu, ile anasa inakuvuta. Kupenda fedha. Maandiko yanasema shina la mabaya ni kupenda fedha kupita kiasi. Kwa hiyo unawezekana wakati wa kuingia kwenye wokovu wewe unataka kwenda kutafuta pesa. Wakati wa kuingia kwenye wokovu wewe unataka kutafuta utajiri. Na watu wengi hawataki process, mpangilio wa Mungu, wanataka vitu vya haraka. Kwa hiyo anaona nikiingia huko kwa Yesu kwenye wokovu nitachelewa, ngoja nikatafute mganga. Kwa hiyo hiyo ndo hatari ya kwanza.
Ya pili.
Ya pili. Ya. Hatari ya tatu ni kufuata mkumbo. Yaani kwamba mimi wazazi wangu toka nilipozaliwa hakuwahi kuingia kwenye wokovu. Mimi nawezaje kuingia kwenye wokovu? Kwa hiyo mtu anakuwa anaishi kwa kukariri kwamba baba na mama hakuwahi kuingia huko. Kwa nini niingie?
Kwa nini mimi?
Kwa nini? Mimi haiwezekani. Kwa hiyo ile ni hatari nyingine ya tatu ambayo nayo imekamata watu wengi sana. Ndio.
Sasa umeeleza haya, sasa tunatokaje hapa katika haya mambo umeeleza kwamba ndiye adui wa kumkwamisha mwanadamu kupata uokovu?
Ndio.
Tunaachaje hayo sasa ili kila mwanadamu apate uokovu?
Kikubwa ni kukubali, kumkubali Yesu, kukubali neno la Mungu. Ukishalikubali neno la Mungu na kulifanyia kazi, haya yote yanawekwa pembeni. Kwa sababu neno ndio kila kitu. Neno ndio linaweza likaondoa ule utu wa kale ukawekwa utu mpya. Kwa sababu kuna ule mtu kusema kwamba yeye aina amemilikiwa na mizimu. Sasa neno likishaingia ndani yako, kumilikiwa kwa mizimu hakupo tena. Utamilikiwa na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ni rahisi sana kukubali kila jambo la Mungu litakalo kuja mbele yako.
Na kuna mwingine anatufuatilia sasa hivi, mtazamaji anatufuatilia sasa hivi.
Ndio.
Yawezekana amevutiwa na hichi ambacho umekifundisha kwa siku ya leo au mada ambayo tumeijadili kwa siku ya leo ya uokovu, na yeye hana uokovu, ameshawishika sasa kupata uokovu, afanye nini?
Ndio. Ndio. Ya. Mimi nachotaka nimwambie kwanza, amkubali, amkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na aache njia zisizo sahihi, yale matendo mabaya afuate, aanze kutenda matendo mema. Zaidi sana awe ni mwana maombi kila wakati, awe ni mtu wa kuhudhuria nyumba za ibada na kumtafuta sana Yesu.
Endelea kutazama kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Kwa siku ya leo ninaye Kuhani Sila Yona Mtui. Huyu anatokea Haven of Peace Christian Church linalopatikana hapa hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mwenge Lufungira. Tupo hapa kujadili ama mada yetu ya siku ya leo ni uokovu. Kwa wewe ambaye unaungana nasi kwa muda huu, hujachelewa, lakini kuna mengi sana tumeyajadili. Lakini vile vile unaweza kupata kipindi hiki katika mitandao yetu ya kijamii YouTube, Facebook, utapata kule kuandika tu Amka Tumsifu Mungu ama Habari Star TV, utapata haya yote kwa wewe ambaye umechelewa kuungana nasi kwa siku ya leo. Kuhani Sila Mtui, tunaendelea.
Ndio.
Kuna huyu ambaye ameokoka, amepata wokovu, lakini akikaa sasa na wenzie, mfano labda kama ni umri kidogo umekwenda, anakaa na vijana, anakumbushia yale ya enzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nyinyi vijana bwana, nyinyi sasa hivi hamna kitu. Sisi enzi zetu tulikuwa hivi na hivi, tulikuwa tunafanya haya, hivi na hivi, tuna uwezo huu. Nyinyi, anaelezea yale maovu alikuwa anayafanya. Huyu atakuwa amepata kweli ule wokovu, kwa maana ile athari ya wokovu imemwingia haswa.
Mtu wa namna hii wokovu haujamuingia, kwa sababu hupasi kuelezea maovu uliokuwa unayafanya nyuma, kwa sababu ukisha yaacha ya kale yakapita, umekuwa kiumbe kipya. Unaanza kueleza yale mapya ambayo ni mapenzi ya Mungu. Na unapoeleza jambo la lililopita ambalo ni baya, ni matendo mabaya, manake husaidii wengine, manake unataka kuendelea kuwaangamiza, unataka kuendelea kuwadidimiza. Kama ulikuwa unatenda dhambi huko nyuma, ukaanza kusema ninyi sasa hivi hamna kitu, sisi zamani tulifanya hivi, manake unawaongoza vijana waende katika njia zisizo sahihi. Inapaswa kuelezea yale mazuri ambayo baada ya kuingia kwenye wokovu ndio umeyaishi, ndio unakuwa unayafanya, na ili wale uwe kama barua, uwe kama mfano wa wale watu waweze kukufuata wewe. Ndio.
Na katika hapo tukibaki hapo katika hiyo kutaja yale maovu ambayo mtu ameyafanya.
Ndio.
Tumeona kwamba Umeeleza kwamba swala la wokovu si swala la lepesi. Umeeleza kwamba shetani simba ungurumaye, anavuta watu waje katika upande wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu amepata wokovu.
Ndio.
Na tumeona kwamba mtu ambaye au kwa kikawaida tu kidunia, mtu ambaye mfano labda alikuwa ni mwathirika wa madawa ya kulevya, anawekwa mahala fulani, anapewa zile njia za kuepukana, labda anaambiwa asikae na makundi yale ambayo aliyotoka. Kwa huyu ambaye amepata wokovu, labda kijana huyu anatakiwa naye afanye nini ili kuulinda huu wokovu wake?
Kwanza maandiko yanasema chunga sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Ile neema ambayo kijana huyu ameshaipata ya kwamba alikuwa ni mtu wa madawa, ameacha madawa, alikuwa ni jambazi, ameacha ujambazi, ameingia kwenye wokovu, anatakiwa kuulinda sana ule wokovu wake na kutafuta namna ya kushawishi wale ambao bado wako kwenye ujambazi na wale wako ambao wanavuta madawa, yeye awe kama mfano wa kuwavuta waje katika wokovu. Napenda kumwambia sana yule ambaye tayari alishayakimbia machafu ya dunia akarudi kwa Yesu, achunge sana taji yake, kwa sababu mtu ambaye anaambiwa asije akaitoa ni shetani, anaitafuta sana taji ya waliookoka. Ndio.
Lakini sasa ataiepukaje hapo? Kwa sababu si jambo jepesi hilo. Mwingine ndo aliacha hichi. Sasa hivi karudi tena, karudia tena. Anaachaje hapa? Kwani Sila?
Yani kuacha kurudi kwenye yale mabaya, manake ni kuendelea kunyenyekea kwenye mkono wa Mungu ulio hodari.
Kwa yale maovu yale.
Manake kila wakati ni kumwomba Mungu ampe ulinzi asije akarudishwa tena kwenye yale machafu. Na kama nilivyosema, shetani, hakuna andiko linasema shetani akafa. Shetani anatakiwa kupingwa na kukimbiwa. Shetani anatakiwa kukataliwa. Yupo saa zote anazunguka, lakini anatakiwa kumpinga. Kumpinga ni kwa namna gani? Ni kukataa vile vishawishi vyake. Maanake vishawishi anavyo vingi, chambo anazo nyingi, lakini ni kuzipinga kila wakati kwa kufanya maombi na kwa kusoma neno na kwa kutulia katika uwepo wa Mungu.
Adui ambaye anawazuia watu kupata wokovu.
Ndio.
Ulisema mojawapo tabia zile ambazo ama mazoea, mtu asema wazazi wangu walikuwa hawajapata wokovu, kwa nini mimi nipate wokovu?
Ndio. Ndio.
Anaona hakuna faida yeye kupata wokovu.
Ndio.
Tuje sasa kwa wazazi ambao wamepata wokovu, mzazi amepata wokovu, lakini Mungu amemjalia na watoto.
Ndio. Ndio.
Watoto hao awatengeneze vipi ili nao wapate wokovu, waushike, usije ukawaponyoka wakiwa watu wazima huko baadaye.
Ndio. Sawa kabisa. Kila wakati ni kuwaombea watoto. Unapowaombea wanabadilika. Watoto kila wakati unaposimama na Yesu na maombi ukawakumbuka, Mungu anawabadilisha. Hata kama walikuwa ni hawataki neno la Mungu, kila wakati unamuwaombea na kuwavuta na kuwaelekeza neno la Mungu, kuwafundisha Biblia, watafika mahali Mungu atawabadilisha, watakuwa na wao wameingia kwenye wokovu, na watakuwa na katika kukua kwao watakuwa wanaendelea kulishikilia neno la Mungu. Ndio.
Sawa. Mtazamaji wa Star TV, huyo ni Kuhani Sila Yona Mtui.
Lakini pia wokovu ni uponyaji. Unapokuwa na wokovu, hata kama ulikuwa na magonjwa, magonjwa huwa yanaondoka. Unapokuwa na wokovu, hata kama ulikuwa na vita, unashambuliwa na shetani, ile vita inakoma. Hata kama ulikuwa ni mtu wa kupungukiwa, hautapungukiwa tena. Ukiwa ndani ya wokovu, wewe ni tajiri. Ukiwa ndani ya wokovu haupungukiwi na chochote. Saa zote una furaha, saa zote una mafanikio na baraka tele. Tunamwona baba yetu wa imani Ibrahimu hakuwahi kupungukiwa na chochote, kwa sababu yeye alikuwa ndani ya wokovu na hakuwahi kukengeuka kwenda njia isiyo sahihi. Hata kama alipita katika majaribu, lakini bado aliendelea kumshikilia Mungu. Kuna watu wanaingia kwenye wokovu lakini hawataki kupata jaribu, hawataki kupata vita. Ndani ya wokovu lazima vita iwepo ili uweze kuinuka kwenda mbele zaidi, kwa sababu bila vita huwezi kushinda, bila vita huwezi kufanikiwa. Na si kwamba kuokoka ni kwamba hautapata mapambano, lazima upate ili ujaribiwe.
Uone kiwango chako kimefika wapi. Ndio.
Lakini katika hapo hapo katika wokovu lazima ujaribiwe.
Ndio.
Kuna watu wanasema mpata wokovu, lakini akijaribiwa anavumilia, lakini baadaye anaanza kulalamika, kwa nini mimi?
Ndio.
Mungu mbona anaangalia mimi tu? Imekuwaje mimi? Kwa nini?
Kwanza niseme kunung'unika kwa Mungu ni dhambi, ni makosa. Ukisoma ile Hesabu 11 utaona wana wa Israeli waliponung'unika, Mungu alitaka kuwaangamiza, kuwatoa katika uso wa dunia. Manung'uniko ni dhambi mbele za Mungu. Inachopasa bandiko anasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo, liwe zuri liwe baya, mshukuru Mungu. Ayubu alipopata majaribu hakunung'unika, hakumwacha Mungu. Haina maana kwamba kuwa na wokovu hautapita kwenye majaribu. Kama ukiwa kwenye wokovu ni
Lazima ujaribiwe.
lazima ujaribiwe. Ayubu alipita kwenye haya majaribu lakini hakulalamika. Ila mke ndo alimwambia Bwana, kufuru Mungu wako ufe. Ayubu akasema hapana, Mungu gani atakayetupa mazuri alafu na mabaya asitupate? Ni lazima mazuri yaje na mabaya yatupate. Ndivyo Mungu alivyo. Kwa hiyo haipasi unapokuwa kwenye wokovu uanze kulalamika kwa sababu kuna mahali umepitia. Ndio.
Sasa basi, mtazamaji, huyo ni Kuhani Sila Mtui, anapatikana The Haven of Peace Christian Church linalopatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mwenge Rufungila. Bila shaka umepata elimu ya kutosha sana kuhusu mada ambayo nilikuwa najadili hapa naye kwa pamoja. Naendelea kututumia ujumbe mfupi wa maneno, tutakuja kufanyia kazi hapo baadaye. Kuhani, tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu.
Ndio. Sawa.
Una lipi la kuambia sasa watazamaji ambao wanatufuatilia kwa siku ya leo?
Watazamaji wanaotufuatilia kwa siku ya leo, nipende kuambia waingie katika wokovu ili waione raha na faida ya wokovu. Wasikubali kutekwa na shetani, wasikubali kuingia katika matendo maovu. Waingie kwenye wokovu, waone baraka zilizopo kwenye wokovu. Waingie kwenye wokovu, waone uponyaji uliopo kwenye wokovu. Waingie kwenye wokovu, wazipate faida za wokovu.
Lakini hapo hapo kuna swali nimelipata hapa. Kwa nini watu ambao hawajapata uokovu huwadharau wale ambao wamepata uokovu, kwamba yule bwana muda wote maombi tu, yule bwana yule hivi tu, baada ya kukaa hapa enda kwenye maombi.
Ndio. Ni sawa kabisa. Swali zuri.
Kwa nini wanadharau hawa?
Swali zuri sana. Kwanza kabisa nikwambie wokovu ni kuwa ndani ya Yesu. Na ukisha kuwa ndani ya Yesu, yale yote Yesu aliyoyatendewa lazima na wewe utatendewa. Yesu alitemewa mate, Yesu alitukanwa, Yesu alizarauliwa. Kwa hiyo na sisi ambao ni wafuasi wake ni lazima tupitie yale yale aliyoyapitia, kwa sababu yuko ndani yetu. Na mara nyingi wale wanaodharau wokovu sio wao, ndani yao kuna ufalme wa giza ambao unapingana na ufalme ulioko ndani ya wokovu. Kwa hiyo si rahisi ufalme huu wa giza ukakubaliana na ufalme wa nuru ambao uko ndani ya watu waliookoka. Lazima wataleta maneno ya kejeli. Shetani anapitia mtu, hawezi kuja tu kama upepo, atapitia mtu, tena rafiki, mtu wa karibu, atakudharau. Wewe saa zote ni maombi, saa zote unashinda kanisani, saa zote una kazi unafanya ni maombi tu. Lazima uvunjwe moyo, ukatishwe tamaa. Hapo ndipo wokovu wako unapoinuka, hapo ndipo unazidi kuimarishwa katika imani yako. Ndio.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa kuhitimisha hivyo kwa siku ya leo, lakini nikupe nafasi.
Karibuni sana hapa Mwenge Lufungira. Ibada zetu ni siku ya Jumanne jioni na Ijumaa jioni. Hali kadhalika siku ya Jumapili tunakutana kuanzia saa 3 na kuendelea. Nawakaribisha wote wagonjwa wenye shida mbalimbali, na watakutana na uponyaji na uokovu wa Yesu Kristo.
Asante sana Kuhani Sila Mtui kwa kuhitimisha hivyo kwa siku ya leo. Mtazamaji wa Star TV, kwa kufikia hapa kipindi cha Amka Tumsifu Mungu hakina la ziada. Nikukumbushe tu nilikuwa na mgeni wangu hapa Kuhani Sila Yona Mtui, huyu anatokea Haven of Peace Christian Church linalopatikana hapa hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mwenge Lufungila. Tulikuwa hapa mimi na yeye kujadili Mada isemayo uokovu. Bila shaka wewe ambaye ulianza nasi na kumaliza nasi umepata elimu ya kutosha kweli kweli. Kwa wewe ambaye umechelewa, basi hujakosa kitu. Unaweza kaenda kutufuatilia kule katika mitandao yetu ya kijamii YouTube, kaandika tu Amka Tumsifu Mungu, utapata kipindi chote hiki na kupata elimu ya kutosha kabisa. Mimi ni Athumani Mihula, tukutane juma lijalo muda na wakati kama huu hapa hapa Star TV katika Amka Tumsifu Mungu. Kwaheri na uwe na siku njema.